Chetu cha Mama Likokola Msikitini kilianza kujengwa tarehe 26 mwezi wa 9 2019 kwa kutumia mfumo wa forced account au local fund, ambapo tulipata fedha kutoka kwa mkurugenzi shilingi milioni 7.5, na mwongozo wa kazi ulikuwa ni kujenga kivuko kwa kujenga basement hizo nguzo za pembeni, lakini pia ilikuwa hapa chini kuweka mbao, ndio maelekezo yalivyokuwepo na BOQ. Lakini kutokana na kikao cha WDC tulichokifanya tarehe 26 mwezi wa 9, tulikubaliana kwamba kuna uwezekano wa kutumia fedha hiyo hiyo milioni 7.5 tuliyopata kutoka manispaa, tukapata ushauri wa wataalamu, tukajenga kivuko kwa kumimina. Tuliweza kutafuta mafundi ambao mafundi wanaojenga kivuko pale kile cha TANROADS pale, tulikuja tukamleta hapa, tukafanya naye survey, akawa ameona uwezekano wa kujenga kivuko kwa kumimina, na gharama zake za ufundi ambazo yeye ali tiketi mara ya kwanza ilikuwa milioni 1,800,000, lakini tuliongea naye na akakubali kwa milioni 1,500,000. Kwa kivuko kilikamilika tarehe 11 mwezi wa 10, na kutoka tarehe 26 mpaka tarehe 11 ni siku 14 kama sio siku 15, lakini yeye aliahidi kufanya kazi ndani ya wiki 2, lakini alimaliza tarehe 11 mwezi wa 10. Na mpaka hapo kilipofikia kivuko tumetumia fedha, imetumika fedha shilingi milioni 6,900,000, milioni 6,790,000, na wakati fedha tuliyopata kutoka manispaa ilikuwa milioni 7,500,000. Kwa hiyo tumebakiwa na fedha.
Walichotaka mimi tujifunze mazuri yale tunaweza kuyafanya kwa of course hela zote zilienda kwenye kata, ila maelekezo yalikuwa tofauti. Ndio maana tunasisitiza ile force account. Kwa nafikiri kwa kweli sisi tunawapongeza, toka tujiridhishe, lakini ni kazi nzuri. Tukifanya vivuko vyote hivi tutasifiwa siku mbili tu.